Watazamaji wa chaneli yetu pendwa Sheikh Mwaipopo Television, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya na kunijalia kuwa mwanadamu, na nianze kwa maamkizi mema niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwanadamu. Ndugu zangu, naomba leo nizungumze haya na naomba muyapokee na mnielewe na muyatazame. Sisi kama wahubiri wa dini, wasemaji wa dini, naomba mnisikize kwa makini sana leo. Na kama mtu hakunielewa leo, basi sipo kumlazimisha, nipo kufikisha. Hata mitume hawakuja kulazimisha watu. Hakuna mtume hata mmoja alikuja kumlazimisha mtu afate anayotaka, ila kazi ya mitume ni kufikisha. Sasa leo nitaanza muisikilize clip vizuri ya kaka yangu, ndugu yangu katika Utanzania, Mnyakyusa mwenzangu, kaka yangu. Mumsikize, huyu ni Askofu Mwamasika, ni askofu na nampenda, ni ndugu yangu, Mtanzania mwenzangu, Mwafrika mwenzangu, tena Mnyakyusa wa Mbeya kule wilaya ya Kyela kama sikosei, wilaya sijui ya Chunya wilaya ya Kyela ndio. Hebu tuwekee kidogo amsikilize baba askofu anasema nini.
Hapa Tanzania mnafahamu, hapa tunakaa katika nchi ambayo Oscar Kambona alizaliwa jirani tu hapo. Mnamfahamu Oscar Kambona. Oscar Kambona alikuwa mtoto wa mchungaji wa kanisa Anglikana. Mnafahamu hiyo habari. Oscar Kambona na mwenzake Julius Nyerere walipoanza kupigania uhuru, padri wa kanisa Katoliki Father Welsh alimuita Nyerere akawapa siri pamoja na Oscar Kambona ya kwamba inawezekana Tanzania, Tanganyika tena tukapata uhuru bila ya kumwaga damu. Tanganyika ni moja ya nchi chache sana kusini mwa jangwa la Sahara ambazo zilipata uhuru pasipo kumwaga damu, na hii ni kwa sababu ya mchango mkubwa wa kanisa, na ndiyo maana leo hii Tanzania ikawa huru. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Baada ya kuwa huru, nchi yetu ikawa imeingia jambo ambalo sio la kawaida katika miaka michache iliyopita. Ninyi mnasikia mauaji yameanza tena kutamalaki katika nchi hii. Mnafahamu mzee Ali Kibao alitekwa mchana kweupe kwenye basi, kesho yake akakuta ameuawa kule Ununio, Dar es Salaam. Wako vijana wengi ambao wametekwa, lakini katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana wagombea waliuawa kila sehemu, na serikali iliyoko madarakani haikuweza kukemea jambo la namna yoyote. Utekaji, ushenzi na mauaji na uporaji wa kura katika nchi hii imekuwa ni vitu vya kawaida. Sasa hao watu wanapotekwa na kuuawa, mapadri wetu, wachungaji wetu, wainjilisti wetu ndio wanaongoza ibada za wafu, si ndio? Lakini pia watoto wanakuwa yatima, kanisa inabeba mzigo huo. Wajane wanakuwa yatima, inabeba mzigo huo. Kama viongozi wa kanisa hatuwezi kuwa wanafiki tukasema mambo yako shwari, lakini kumbe uovu na mauaji vimeingia katika nchi hii. Mfumo wetu wa uchaguzi na katiba yetu haviwezi tena kuiendesha nchi hii. Ndipo tunakuja hapa Mbinga, tunawataka watu wa Mbinga, muungano wa Tanzania wote nchi nzima, tudai katiba mpya, tuandike katiba mpya, na pia tuunde tume huru ya uchaguzi. Kama hayo ndiyo mambo ambayo Mungu aliyotuitia, basi tutayafanya. Nabii Yeremia alikuwa mdogo sana, wakati Waisraeli wamekandamizwa sana, Mungu akamuinua nabii Yeremia, usiseme kwamba ni mdogo, bali mimi nimekuinua ili ukabomoe mfumo wa ukandamizaji, ukaangushe mfumo wa unyonyaji, ukateketeze kabisa mifumo isiyotenda haki, na kujenga na kustawisha na kuinua mfumo wa haki. Yeremia 1 mstari wa 10. Nyosha mkono wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe unaishi na kutawala milele, asante kwa ajili ya watu hao.
Nafikiri mmemsikia, huyo ni askofu wa kanisa la Anglikana Uamsho. Anglikana Uamsho. Huyu ni askofu, ni kiongozi wa kiroho, anastahili kupewa heshima kubwa.
Hata kama sio imani yako, kumheshimu kiongozi wanayeongoza wenzio ni jambo zuri sana la busara. Baba Askofu amezungumza katika mkutano huu akiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na akaenda mbali akanukuu Yeremia 1 mstari wa 10, akaisoma, akawataka mapadre, wachungaji na maaskofu waungane kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nazungumza kama alivyosema yeye, kwa sababu kusudio lake kutembea, kwa sababu mimi ninavyojua chama chochote cha siasa, kazi kubwa ya chama cha siasa ni kupambana kishike dola. Kazi yoyote ya chama cha siasa ni kushika dola, ndio kazi ya chama cha siasa. Kwa kazi inayofanya Chadema ni kazi ya kutaka kushika dola. Kwa hiyo anapotembea askofu na chama hicho, ina maana amekubaliana kwamba wachukue dola. Wachukue nini? Dola. Ndio kazi yake. Na waliopo wanaendelea kujiboresha na wao waendelee kudumu katika kumiliki ile dola. Ndio kazi ya chama cha siasa, kupambana ichukue dola. Na huwezi kupambana kuchukua dola bila kuwa mwanasiasa. Ina maana baba askofu yeye ni mwanasiasa, lakini anatembea kavaa joho la uaskofu na anatoa maandiko na anaomba maombezi ndani ya jukwaa la kisiasa. Nataka muone, mimi huwa nikisema naambia wewe baki kwenye dini tu. Shehe, unajua jana kan comment mtu mmoja mjinga mmoja anafikiri mimi mpumbavu au mtu mjinga. Shehe, sasa naona unapoteza mvuto. Mimi umesikia nahitaji mvuto? Mimi sihitaji mvuto, wewe nenda ukatafute mvuto wako. Oh, shehe umepoteza mvuto sasa. Naona unaongea sana siasa. Mimi umesikia nahitaji mvuto? Mimi sihitaji mvuto wala sihitaji unipende. Mimi nataka usikie na uyasema upambanue. Mimi sihitaji kupendwa. Sasa angalieni, huyu ni askofu anazungumza maneno. Anasema lazima tulete ukombozi, kwa wataja kina Tutu wa South Africa, huwa anapenda kuwataja maaskofu wa Kongo, wa Kenya. Lakini bila kujua wale maaskofu wa South Africa kina Tutu walifanya mapambano kumuondoa Kaburu, sio kuiondoa serikali ya Kiafrika, kumuondoa Kaburu. Sasa hivi Tanzania huwezi kutushawishi viongozi wa dini wasimame, maaskofu na mashehe waiondoe serikali halali ambayo ni serikali ya Kiafrika iliyochaguliwa mchana kweupe. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu yote mwenye akili timamu. Kwa hiyo mimi nimshangae sana kaka yangu askofu. Nilitegemea wewe ubaki kanisani kwako, uambie watu waache dhambi, wamche Mungu. Nilitegemea wewe usimame ukemee mabaya ya pande zote mbili. Si kwamba Chadema wao ni malaika wana mabaya, wanayo. Na wao ungewakemea kama unavyokemea chama tawala, serikali, na wao ungewakemea. Naomba nieleweke, mimi niko neutral. Niko neutral. Sipo kwa ajili ya kushambulia mtu na wala kazi yangu sio kushambulia mtu. Lakini niko na compare na huyu askofu. Hivi kazi hii ingefanywa na Mwaipopo, nikasimama kwenye chama chochote, kiwe cha CUF, kiwe cha CCM, kiwe cha ACT, iwe NCCR, ningeambiwa na watu natengeneza udini. Lakini anaposimama askofu kule, baadhi ya watu wanaona yuko sahihi, sio watu wote. Sasa ukisikia jamii kupoteza mwelekeo na kuingia kwenye machafuko, ni mambo kama haya. Hivi ndugu zangu wa Tanzania, nyinyi mnafikiri viongozi wa dini wote walioko Tanzania nzima hawana akili? Ila hawa ndio wana akili peke yao? Vyama vyote vya siasa nchi nzima havina akili, ila Chadema tu ndio wana akili na maarifa ya kupambana na serikali. Watu wana maarifa. Hata ndani ya Chadema wako wanasiasa wazuri tu, lakini wamekaa mbali na hawa watu. Sasa nimeanza na speech ya kumuonyesha baba askofu kazi anayoifanya kisheria, kikanuni za nchi yetu haikubaliki. Nazungumza na mimi kama kiongozi wa dini.
kama msemaji wa dini, kama mhubiri mkongwe wa dini ya Kiislamu. Sasa nije kwa nini Tundu Lissu kakamatwa? Mimi sio msemaji wa polisi, polisi wanajisemea wenyewe. CCM wana wasemaji wao, serikali na msemaji wake. Mimi ni mhubiri, lazima niseme na dunia ijue na watu wajue. Tundu Lissu nimekuwa nikimfuatilia kwa muda mrefu sana akiwa na makamu wenzie Heche. Wamekuwa kila sehemu wakipita hawazungumzi siasa. Yaani huu ni ukweli na usema, naamini Chadema mtanichukia. Hawazungumzi siasa. Mazungumzo makubwa wanayozungumza wao ni kuzungumza kuwataka Watanzania wawaunge mkono, kwanza kuwafanyia ile matone matone, pili wahakikishe wanazuia uchaguzi, kitu ambacho ni hatari sana katika nchi. Kwa sababu unaposema unazuia uchaguzi, uchaguzi unaozuia ndio tunataka kwenda kumpata rais, ndio inayokwenda kupata wabunge, ndio inayokwenda kupata madiwani, ili kuendesha mifumo mizima ya serikali nzima. Wewe unatushawishi tusimamishe uchaguzi. Je, uchaguzi tutausimamisha vipi? Hatuna dola, hatuna serikali, hatuna chochote, tutausimamisha vipi? Ina maana unawashawishi Watanzania wapambane na serikali. Je, unaona mapambano hayo yanaweza kaleta tija kama sio mwagikaji wa damu? Kwa maana nzima Tundu Lissu na genge lake wamekuwa wakihamasisha vurugu na chuki, sio siasa. Nimemsikia juzi anasema Heche, makamu mwenyekiti, mbona nani yule katibu mwenezi wa CCM yuko huko anafanya kampeni, makamu mwenyekiti kwa anafanya siasa, mbona sisi tunakamatwa? Jamani, mimi si mwanasiasa, lakini wallahi na hapa nazungumza ukweli wa Mwenyezi Mungu. Ukipima maneno anayozungumza Chadema, ACT, NCCR, CUF, CCM, maneno ya Chadema si maneno ya kisiasa, ni maneno ya kuashiria kuvuruga nchi. Yaani kabisa maneno ya Chadema ni maneno ya kuvuruga nchi. Hata hao CCM naambia wanafanya siasa, wanafanya na wao. Lakini sijawahi kumsikia CCM anasema tutawazuia Chadema wasitoke kufanya uchaguzi, au tutazuia serikali, au tutazuia ACT wasitoke. Wao wanasimama wanasema wale Chadema hawafai, sisi ndio tunafaa kwa sababu tumefanya ili na ili na ili. Sasa hiyo ni siasa. Na mimi nitegemea Chadema wasimame waseme hivi, CCM hawafai, walifanya hilo, walikosea. Sisi kama chama tunachotaka kushika dola, mkitupa ridhaa tutafanya hiki na hiki na hiki, mtakula maziwa na nyama. Ningeona ni siasa nzuri sana wallahi. Na kama Tundu Lissu ungekuwa unajua siasa, ungesimama kueleza sera ya chama. Wewe kama mwenyekiti mpya, umechaguliwa mwenyekiti mpya, utafanyaje chama kikue? Na Mungu akujalie ukashika dola, utawafanyia nini Watanzania? Yalikuwa ni maongezi mazuri sana. Hata dola yenyewe ingekupenda, ingekuona ni mtu makini sana mwenye akili. Lakini bahati mbaya usemi hayo. Yaani wewe umejikita kwenye vurugu, kwenye mapambano, na siasa sio mapambano. Labda nikwambie kaka yangu Tundu Lissu, kielimu wewe na Lipumba, Lipumba ana elimu kubwa sana, ni profesa na anaweza kama mwalimu wako. Tundu Lissu wewe kisiasa, wewe na Mbowe, Mbowe yuko juu sana kisiasa, wewe ni mwanaharakati. Tundu Lissu na Zitto Kabwe, Zitto Kabwe ni mwanasiasa, wewe ni mwanaharakati. Tundu Lissu na marehemu Seif Sharif Hamad, Seif Sharif yuko juu sana kisiasa, wewe ni mwanaharakati. Sasa jiulize, hata ndani ya chama chako, kwa nini kina John Mnyika? Kwa nini kina Mrema? Sio Mrema yule Mrema huyu John Mrema wa Chadema. Kwa nini kina Kigaia? Kwa nini kina Salumu Mwalimu? Hawa ni vijana, ni Wakongo, wakishika maiki wakizungumza mpaka unaona maneno yanavyoingia. Lakini hawa wote wamekaa pembeni, na maana wewe ndio mcha Mungu wa Chadema, wewe na Heche. Wamepima hawa ni wanasiasa wa nchi. Hata hiyo siasa tutatawala kitu gani? Na ndio maana unaona wenzako wako pembeni wamekuacha.
Hata huyo John Mnyika katibu mkuu wako, umeona anaambatana na nyinyi? John Mnyika umeona anaambatana na nyinyi? Ni katibu wenu. Ameshaona kwamba huko tunakoelekea siko. Kwa sababu lengo la chama cha siasa sio kuamsha vurugu, ni kujaribu kufanya mashindano ya kisera. Wewe umesema hili, mimi nasema hili. Hatima yake mnatuachia sisi Watanzania tutakaoamua. Na sanduku la kura ndio litakaloamua. Lakini kaka yangu wewe, siasa zako ni siasa za kuleta matatizo. Ni siasa za kuleta uchochezi na vurugu. Nani atakaye kuvumilia? Siasa za matusi. Mara hawa watawala hawana akili, wanaotawala hawana maana, wapumbavu, wanaotawala ni washenzi. Hivyo angekuwa wana akili, hiyo barabara unaopita lami nani kakuwekea? Umeme unaotumia nani kakuwekea? Elimu uliyofikia wewe mpaka chuo kikuu nani aliyekusomesha? Ni hao unaowaita hawana akili. Hivi ni kweli serikali haina akili? Mimi naamini kama ungefanya siasa za kistaarabu, za kunadi sera zako za chama chako, haki ya Mungu Tundu Lissu ungepata watu wengi wangekusapoti. Na kueleza ukweli kaka, ungepata watu wengi sana, wengi sana wangekusapoti. Lakini anayekudanganya amefanikiwa kikubwa, pahala pakubwa sana. Nataka nikukumbushe, nirudi tena nyuma kama nilivyokutajia majina ya wanasiasa wa Kongo wa Tanzania. Serikali hii hakuna mtu aliyekuwa na watu waluwalu. Yaani watu waluwalu ukiwaseti wanasetika. Kama profesa alikuwa na watu waluwalu kabisa kabisa. Lipumba. Wamewahi kumpokea International Airport ya Julius Kambarage Nyerere pale Ukonga. Wamekuja naye kwa mguu mpaka makao makuu ya CUF. Lakini kiko wapi? Alipata wabunge au serikali? Mpaka akafika akaona kumbe hii nchi kama sikutumia akili na maarifa naweza nikaingiza kwenye matatizo. Lipumba aka withdraw nguvu zake, akaamua kuendesha siasa ya kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo ninazungumza hapa kukutaka kaka yangu Tundu Antipas Lissu. Vitendo unavyofanya vinanisikitisha, vinawasikitisha sana Watanzania. Wanashindwa kukwambia tu sababu Watanzania wengi ni waoga wa kusema na wengine ni wanafiki. Ni waoga wa kusema na wengine ni wanafiki. Na mimi najua kuna watu wako ndani ya CCM, mchana wako CCM, jioni wako Chadema. Najua ndio watu wanaokudanganya. Wanakudanganya bure. Haki ya Mungu. Hii nchi ni yetu wote. Hatuwezi kukuacha ukaiangamiza. Hivi tuchukulie tu mfano tu. Watu wangepokea maneno yake ya kipuzi. Alafu watu wakareact, dola ikatoka. Hii nchi tukaichoma. Hivi sisi ambao baba ndugu zetu wako vijijini wanategemea, kuna watu wengine wako vijijini, maisha yao mpaka atoke hata hapa Dar es Salaam. Hujatuua njaa wewe? Maisha yetu mpaka tutoke, hujatuua njaa? Kuna watu wazazi wako vijijini, kumbe wazazi wao wameshatangulia mbele ya haki. Lakini kuna watu wana wazazi wako mashambani huko, maisha yao mpaka wapelekewe chochote na watoto. Unataka watu waje waingie kwenye matatizo kwa sababu eti wewe tu upate urais, wewe tu upate ubunge. Hivi ungeenda ukajenga chama chako kwenye jimbo lako, usingekuwa mbunge? Kwani lazima uwe rais? Na hata kwa akili ya kitoto inawezekana ukawa rais kweli? Sasa nikupeni mfano, ukitaka kujua kwamba ni watu wa ajabu. Na juzi niliwaambia kwamba jamani, dola haijaribiwi. Mkaniona mimi stupid na mkanitukana sana mitandaoni. Na hao wanaokucomment wanakushawishi, twende tu mzee, waambie mngekuja hapa mbele yanapopigwa mabomu. Yaani ndio ujue kwamba Watanzania wanakudanganya, hawako na wewe. Hawa sio Wakenya baba, wanakudanganya.
Waongo watupu, hao wote wanaokushangilia hapo. Wallahi na kwa pia hawako na wewe, waongo. Ukitaka kuamini hawako na wewe, nilicheka sana jana. Jana kwanza kulikuwa na sababu gani we polisi wamekuja wamekueleza maneno ya kibinadamu, kistaarabu kama kiongozi, bwana twende tunakuhitaji. Ungekuwa muungwana ungeacha tu mkutano ukaenda kuwasikiliza. Yaani kiungwana kabisa. Hata yule anayekuja kukuarrest aone kwamba alivyoambiwa sivyo. Sasa unapoleta upinzani inaonekana kwamba alivyopelekewa ripoti wewe ni mtu jeuri, kada ni kweli. Na hata upambane vipi huwezi kushinda serikali. Ila unataka kuwatia watu katika matatizo. Mfano, sio mnasema mnaweza. Walivyokuja pale askari, tena askari wachache wakizidi sana kama 25 tu. Wachache sana waongozwa na OCD. Wamepiga mabomu, watu wote walikimbia. Mbona mlikimbia mpaka magari? Mpaka magari mmeyakimbia. Unafanya mchezo wewe. Na ni mabomu tu ya machozi. Na hapa kupigwa risasi hata moja kuangusha raia hata moja. Yamepigwa mabomu tu, lakini watu wote mlikimbia mpaka magari. Na ni field force tu, walikuwa wachache kama 20. Lakini mmekimbia magari, mmekimbia wengine viatu mmeacha. Baadaye usiku nilikuwa namuona ndugu yangu God bless Lema Yoga anasema yeye ajali atakinukisha, yuko ndani ya kachumba fulani anazungumza hata kusema anashindwa. Kavaa ka t-shirt kake kama tone matone. Lissu nani God bless Lema kavaa t-shirt ya matone matone, hata kusema anashindwa, anasema hata aeleweka anayosema nyuma mbele mbele nyuma, hamna kitu. Sasa hiyo ndio inakuonyesha kwamba Watanzania hawakuzoea hayo unayotaka. Ingekuwa wanaweza, wallahi pale jana ingetokea mapambano, wala wasinge kuchukua. Nikashangaa rais kachukuliwa, si wako unajiita rais, na pale washabiki wakwambia rais, rais, wewe ukajiona rais kweli. Sasa mbona rais wamekuchukua mbele ya askari wako wanaokulinda? Na kueleza ukweli, rais mbona umechukuliwa? Aya leo H mbona kachukuliwa? Hii kuonyesha mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Mamlaka zote zinazokuwepo duniani ni Mungu ndo kaziweka, zinapaswa kuheshimiwa. Na nimalize na kusema kuna maneno huwa mnasema sana, na haya nataka nitadhirishe nayo sana Watanzania. Kuna lugha huwa mnaitumia, mnasema hivi, na hii lugha nataka niwaambie, hata kama una rafiki yako, una jamaa yako anayekuambia kwamba mimi sijali kufa, huyo ni mtu wa hovyo sana, muogope, usiendelee hata kujenga naye urafiki. Yaani ukimwona mtu anakuambia mimi sijali matatizo, mimi siogopi polisi. Yaani ukimwona mtu anakuambia mimi siogopi polisi, sijali polisi, sitishwi na dola, sijali kufa, huyo mtu mkimbie, hata kwenye dini hafai. Hafai. Mwenyezi Mungu ameumba umauti na akaumba na uhai. Kusudio la kuumba umauti na uhai ni kutaka kutujaribu, kutupima. Mwenyezi Mungu aone ni nani atakayekuwa mcha Mungu. Kwa sababu mauti, maiti au kifo ni mawaidha na ni mahubiri tosha kwa mtu mwenye akili. Na ndio maana sisi Waislamu mtu anapokufa huwa hatuna mambo ya kuchelewesha au kukaa tunazungumza maneno mengi, hapana. Kile kifo chake nikikiona ni mawaidha tosha, ni mahubiri tosha ya kunifanya mimi niachane na maovu, nimche Mungu, kwa sababu kifo kipo, na kama kipo ndio hicho mtu amekufa. Kwa kusudio la Mungu kuumba umauti ili watu wawe watiifu, Mungu akaona hapana, wanadamu wanaweza kuwa hawaamini vizuri, akaleta mitume na vitabu. Hii Qur'an, akaleta mitume na vitabu hivi, akawapa mitume watuletee ili tumtii Mwenyezi Mungu, watusomee maandiko ya umu ili tumheshimu Mungu. Akaeleza baada ya kufa wanadamu watachomwa waliokuwa waovu, na akaueleza moto huo wa jehanamu ni mkali kuliko huu tunaotumia duniani, na akaeleza watu wema watapewa maisha ambayo duniani hayana mfano, ili watu waingie imani ya kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ili watu waogope kutenda dhambi.
Duniani napo tawala za dunia zikachukua mifumo ile ile ya Mungu, zikatengeneza tawala, zikaweka na kitu kinaitwa dola, zikiweka na jela. Kule kwa Mungu kuna jela ya moto. Huku duniani kuna jela ambayo unapewa chakula, unakula, unalala, unaamka, unapoona haki zako za kibinadamu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna haki hizo za binadamu. Ukiingia kwenye adhabu ni adhabu kweli kweli. Sasa serikali kwa kutaka kutuhofisha watu ili tuiogope, ikatrain watu, ikawapa mafunzo makali, ikatengeneza silaha, wakaitwa wale watu askari, wakawa wanabeba zile silaha ili kukuonesha kwamba tupo na tunaweza. Na wakati mwingine wanafanya mazoezi barabarani ili watu waone kwamba dola ipo, ili watu wakione wawe na hofu, wawe na uoga, ili wanalazimishwa kutenda yaliyokuwa mema, wasitende dhambi au wasidhuru watu. Nataka nikuhakikishie ili kwamba usione wanadamu wote hao wametulia, wamekuwa wapole, ukafikiri ni wacha Mungu. Hapana, watu sio wacha Mungu. Hawa watu wametulia, wanaogopa dola. Hawa watu wametulia, wanaogopa dola. Mungu hamuogopi. Kwa sababu gani unafikiri? Kwa sababu wanaona ukifanya dola inachukua hatua hapo kwa hapo. Adhabu ya Mungu mpaka ufe, na ukifa unabaki unaijua wewe uliyekufa. Ndio maana Waswahili wanasema adhabu ya kaburi anajua ni maiti. Sasa kwa mifumo yote Mungu ametuletea, waizingatie watu wenye akili, na serikali ikaleta waizingatie watu wenye akili. Watu wasiokuwa na akili wakikaidi kutenda yale ambayo serikali imeyaharamisha, wanaenda kuishi magereza na wataishi milele. Maisha yote yatakuwa kwa muda, wakitoka wabadilike, wawe raia wema. Sijui kama naeleweka kwa lugha hii ndugu zangu wa Tanzania. Sasa Tundu Lissu na genge lake wana maneno ya kusema wao hawajali, watakinukisha. Mara Tundu Lissu anatembea na risasi kiunoni. Yeye ameshaonja sijui kuzimu. Allah. Kwa anatembea na risasi kiunoni ndio watu wanatembea na risasi. Hii inaonyesha wazi uelewa wenu ni mdogo na ni watu msiofaa, kwa sababu mnataka kutuvurugia nchi. Mnatuharibia nchi. Fanyeni siasa za kistaarabu, na nimekueleza sana, na hii ndio nataka niwaeleze vijana wa Chadema, mtapoteza muda wenu na nyakati zenu. Mimi siwazuii kufanya siasa wala sina shida ya siasa zenu, lakini nasema haya kama Mtanzania, kama mnafanya siasa fanyeni. Fanyeni siasa tu za kistaarabu. Mbona siasa toka miaka yote zipo? Toka 95 kwa vyama vingi vinaanza. Watu wanafanya tu siasa. Bungeni kumeingia wabunge chungu mzima. Ni siasa. Sasa mimi nitakuzuia siasa kwa nini usifanye? Au mimi nitakana kufuatilia kwa ajili ya siasa? Kwa nini kufuatilia namna hii? Lakini siasa za aina gani? Ni siasa za kutaka kuvuruga Watanzania kuwagawa? Hapana. Mimi binafsi mtaniona mbaya sana Chadema, kwa sababu hamchelewi kutukana watu. Nyie tukaneni mpaka mchoke. Mimi nitasema. Na kwa kweli nitasema. Na nitasema tu. Na nitasema. Sasa nichukue fursa hii kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Vyombo hivi ni vyombo makini, na mtu asifikiri anapofanya tukio dola inaweza au serikali inaweza kumkamata siku hiyo. Hapana. Walikuwa wanataka wajiridhishe kweli hao watu wamepania kuvuruga nchi, mpaka kwenda kumnyamata, ina maana imeona kweli mnataka kuvuruga nchi. Sasa nichukue nafasi hii kuvishukuru vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa ulinzi imara vinaotekeleza wajibu wao. Ninaamini kama sio vyombo hivi, nchi ingekuwa ni uwanja wa vita. Yanayowatokea Wakongomani, yanayotokea Wanyarwanda, Warundi, Wasomali, Libya, walikuwa nchi za amani kama sisi au kuliko sisi. Lakini walivimbewa amani, wamejikuta sasa wanaishi kama motoni. Kwa na mimi nivishukuru vyombo vyetu, havikubeba siasa ya chama chochote, vimebeba uzalendo. Na ukisikia uzalendo ndio huu. Ukisema serikali uikomboe, tumeshajitawala. Tumeshajitawala sisi. Hatuhitaji ukombozi tena kutoka kwa mkoloni. Mkoloni tulishamuondoa, nchi tunaendesha sisi wenyewe. Na maisha tulionao ni bora haya kuliko yale ya mkoloni.
Maisha ya mkoloni ilikuwa ni maisha ya kitumwa, tunatumwa kwenye nchi yetu, tunachalazwa bakola ndani ya nchi yetu. Sasa udikteta huo umekwisha, tunakwenda tunakotaka, tunavaa nguo tunayotaka, tunasema tunaloona la maana, tunakula tunachotaka. Nimesema haya kwa lengo zuri la kupongeza vyombo. Kiukweli siasa ni nzuri, lakini sio siasa hii. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama. Tutaendelea kukuombeeni dua kwa Mungu. Mwenyezi Mungu akupeni afya. Na kwa kweli Utanzania bila uzalendo ni kazi bure. Utanzania bila uzalendo ni ujinga wa hali ya juu. Dini bila uzalendo ni ujinga. Siasa bila uzalendo ni ujinga. Anayekudanganya amekuona wewe ni mjinga. Kwanza uzalendo ndio siasa baba. Bila uzalendo nchi usingeikuta. Waliotafuta hii nchi walijenga uzalendo. Kwa baba Askofu Mwamakula, unawadanganya watu. Wewe ni kiongozi wa dini, mtumishi wa Mungu. Unamdanganya hata Tundu Lissu. Acha. Wewe ni mtumishi wa Mungu, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana mzee wangu. Ni kaka yangu, ni ndugu yangu. Lakini kwa hili siwezi kufumba macho. Nakuheshimu sana. Hao maaskofu nasema walitafuta uhuru wa hii nchi. Hawakuwa peke yao, walikuwa na mashehe. Walikuwa maaskofu na mashehe. Walikuwa maaskofu na mashehe. Walikuwa wakimfukuza mkoloni mzungu, mkoloni dikteta, hawamtaki nchi hii tujitawale. Ndio maana waliungana wote kudai uhuru. Maaskofu walikuwa wakali. Na alafu hata hivyo lazima uwe mkweli kaka yangu. Ukisema askofu alipigania uhuru wa nchi ni uongo. Kwa sababu wakati ule askofu nchi kulikuwa na askofu gani mweusi? Hapakuwa na askofu mweusi nchi hii wakati ule. Maaskofu wote walikuwa ni wazungu, wote Waingereza walikuwa. Na hao Waingereza ndio walikuwa wametutawala sisi. Maaskofu wa Kianglikana walikuwa ni Waingereza, wa misionari. Wa Kikatoliki walikuwa ni Wareno na Waitaliano. Wa Kilutherani walikuwa Wajerumani. Hapakuwa na mapadri hata weusi walikuwa hakuna wakati huo. Uongo. Mimi najua historia ya kanisa. Sasa utaambia maaskofu walikuwa wanajitekenya wanacheka wenyewe, yaani watutawale wao alafu wadai uhuru wao. Si maneno ya uongo ya baba askofu nazungumza. Hapakuwa na askofu mweusi, hakuna askofu aliyedai uhuru wa nchi. Uongo. Ungesema kulikuwa na Wakristo, wazee wa Kikristo wa Tanzania weusi, ningekunga mkono. Kina mzee John Rupia, ningekunga mkono. Kina mzee Takadiri, kina mzee Saidi Tewa, walikuwepo wazee wetu mkoa wa Pwani huu. Lakini wewe unasema eti kulikuwa na maaskofu wanapigania uhuru. Askofu gani alipigania uhuru nchi? Wakati ule askofu yeye ndio alikuwa anatutawala sisi. Kwa hiyo umekosea baba askofu, eleza historia ya kweli. Usimobilize watu, usichochee maaskofu wa Kiafrika wakajitekenya wakacheka wenyewe, si kweli. Nafikiri nimeeleweka. Niseme usiendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Nifuatilie siku hadi siku, utapata mambo mengi. Ni channel ambayo haiwezi kuvumilia uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.